Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo Juma Lokole amekuja kuviweka bayana huko mtandaoni ni kuhusiana na haya mahusiano ya mama mzazi wa Hamisa Mobetto na kijana ambaye inasemekana kwamba ni kijana mdogo. Yani kiumri ni kama vile amemzidi parefu. Na hiki sio kitu kigeni kwa sababu inavyosemekana ni kwamba alishawahi yeye mwenyewe kufanya interview na akazungumzia swala hilo kwamba iwapo ikitokea mtu, kwa sababu sasa hivi yeye yuko single kwa kipindi hicho, by the way alisema kwamba alikuwa yuko single, hivyo basi akitokea mtu hata kama ni kijana anataka kumuoa na yeye pia amempenda, akataka kwenda nyumbani kwao kwenda kutoa barua, kutoa mahali na kufanikisha swala hilo la ndoa, yeye hawezi akakataa. Umeona bwana eh? Yani alikuwa yuko tayari kuolewa na mtu hata aliyemzidi umri, ambaye yani yeye kamzidi umri. So ni kitu ambacho alishawahi kuzungumza, ambapo sasa hivi ni moja kati ya story ambazo zina trend. Kwa hiyo hata hizo interview za kitambo zimeanza kucirculate tena katika mitandao ya kijamii.
Jamani, kama kuna mtu anataka kunioa mimi siwezi kukataa. Kwa hiyo hiyo skendo ambaye ananiambia natoka na kijana mdogo, aje anionyeshe hiyo proof. Natoka na kijana mdogo, lakini kijana mdogo pale akasema anataka kunioa na nimeridhika na ananipenda. Mashallah.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii ni interview ambayo Mama Mobetto alishawahi kuifanya, umeona bwana, na akasema akaweka hilo swala bayana. Sasa basi hiki ambacho kimekuja kutokea hivi karibuni sasa ni kama vile Juma Lokole kweli amekuja kutafuta proof na proof ameamua kuiweka mtandaoni kuposti, na alichokiposti bwana ndo hicho, lakini yeye mwenyewe Juma Lokole bwana ametumia code, yani hajazungumza moja kwa moja, ni kama vile ametafuta, yani amepita kwa kuficha ficha, kuweka mambo bayana. Juma Lokole aliandika kwamba chakula cha ubongo wa Mbeya leo. Juma Lokole akaandika hapa, dada zangu nataka niwaulize. Akaanza kuelezea kwamba kwani niwaulize kwamba dada zangu, hivi ukitengeneza mwili na akili zenu huwa zinahama au zinakuwa kama udongo mfinyanzi? Nyanya akaamua apate kijana Anjali. Unaambiwa kwamba nyanya hataki kucheka na kima, anakaba mpaka penati na pochi anabebewa siku hizi. Kumbe yule dada wa ishara ya mapenzi na kaka Anjali walishaachana kitambo. Sema kaka anaombwa karatasi hataki kutoa mpaka leo. Wote wamefuta picha zao za upendo na kaka Anjali kaamua kwenda kwa nyanya kuishi naye kinyumba. Dada ishara ya mapenzi na yeye pia akapata bosi mkubwa sana, na ndio maana dada anavimba. Anavimba mapigo yake sasa hivi si mnayajua, lakini ni tajiri haswa na ana pesa. Nyanya atampa nini kaka Anjali? Maana nyanya mpaka apige simu kwa kichwa kitenesi ndio mzigo utoke. Dada ishara ya mapenzi kampigia simu nyanya na akamwambia kwamba anaomba aongee na kaka Anjali ampe karatasi zake awe huru. Nyanya akasema sawa, nitamwambia, wala hakukataa kabisa kama anatoka naye. So hiyo ndio code ambayo Juma Lokole ameitoa huko mtandaoni. Ukisema code maana yake ni kama vile yani amezungumzia udaku lakini kwa kuficha ficha, kuweka vitu bayana, ila wale wa Mbeya wenyewe wanakuwa wameshaelewa. Sasa hapa kuna mtu amekuja kuifungua hiyo koda, ameielezea kwamba bwana, umbea wa Juma Lokole huko hivi ni kwamba nyanya ni mtu mzima ambaye ni Mama Mobetto. Ishara ni yule dada mwenye kitambaa. Umeona eh? Unaambiwa kwamba nyanya ni mtu mzima ambaye ni Mama Mobetto, kaweka kwenye mabano. Kwa hiyo kwa hicho kitu ambacho hapo Juma amekielezea kwamba ukisikia neno nyanya maana yake alikuwa anamaanisha Mama Mobetto. And then ishara ni yule dada wa kitambaa cheupe, si mnajua kwamba haya ndio huo ambaye bwana yake amebebwa. Haya, akaendelea hapa huyu jamaa kuendelea kufungua kuelezea jinsi ku explain kitu ambacho alichokuwa amekizungumza hapo Juma Lokole, kama watu walikuwa hawajaelewa, kwa sababu ameandika kwa codes. Sasa hapa amekuja amesema kwamba bwana, kwa mujibu wa mtoa kodi anasema kwamba Mama Mobetto kapita na aliyekuwa mume wa mwanadada anayefahamika kwa jina la Jessica, na unaambiwa kwamba amekaba mpaka penati, yani kaka kahamia huko huko kwa huyo mama, anapikiwa losi la maini ya kuku wa kupaka. Basi bwana, kwa mujibu wa mtoa kodi anasema kwamba Jessica na huyu kaka wameshaachanaga muda sana, ila kaka kutoa talaka amekataa mpaka leo hajatoa. Hivyo basi anamnyima huyu bidada, na yeye pia anataka kwenda Anataka kutafuta ana mahusiano mengine, anataka kuolewa. Anamaanisha kwamba chuma namaanisha kwamba chuma. Kuna mtu ameandika hivyo. Basi bwana, baada ya mkaka huyo kuhamia kwa huyo nyanya na kutorudi nyumbani, sasa bidada na yeye pia amempigia simu huyo nyanya na kumchamba na kumwambia kwamba bwana yake hataki ugomvi, na amwambie bwana yake kwamba hataki ugomvi. Unaambiwa kwamba ndoa ipo hatihati huko. Penzi la nyanya na huyo kaka limenoga sana mpaka anaposti kwa huko akiwa mpaka anaposti kwa kumficha sura huko status, na unaambiwa kwamba Mama Mobeto kakolea nazi kwa huyo kaka. Kinachomchosha sasa hivi mtoa kodi ni kwamba anashangaa kwa nini huyo dada Jessica kaachwa na ana pesa zake na sio kama huyo nyanya the way ambavyo pesa ni mpaka apate pesa kutoka kwa mkwe wake au mtoto wake ambaye ameolewa na mchezaji wa mpira. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo huyu yeye amekuja kuelezea kiundani zaidi kuhusiana na kitu ambacho Juma Lokole amekizungumza, na Juma Lokole anasema kwamba yani Juma Lokole ameshangazwa kuona kwamba imekuwaje huyu bidada yeye imekuwaje bidada ameachwa na huyu mwanaume, mwanaume ameenda kwa mtu ambaye amemzidi umri, lakini pia hana fedha nyingi kama the way ambavyo huyu dada alivyo. Kwa hiyo huyu yeye amejiuliza, Juma Lokole alikuwa anajiuliza kwamba nini kimetokea mpaka mambo yamekuwa hivyo. Kwa hiyo kama ulikuwa hujaelewa, kuna mtu hapa amefafanua kama hivyo ambavyo nimekusomea, lakini pia vile vile tunaona kwamba wadau ni wengi sana bwana, wameweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Bwana mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, huku wengi pia wakiwa wanashangaa kuona kwamba imekuwaje jamani, watu wazima siku hizi hawaoni haya wala aibu kutoka na vijana ambao wamewazidi umri na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana. Tumeona hapa wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko mtandaoni kuhusiana na haya mambo ambayo yametokea kwa namna moja au nyingine. Mjadala umekuwa mzito kweli kweli, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba wabongo bwana, hivi ndio vitu vyao. Ni vitu ambavyo wanapenda. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusiana na hii issue. Haya, kuna mtu hapa ameandika kwamba mtoto kumbe yuko sawa kama mama yake. Kuna anasema kwamba bwana, ndio maana mama karudi kuwa binti. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, yani pamoja na kuweka picha ila bado sijaelewa kwani ni kina nani hao kwenye hizo picha. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, kumbe na ndio maana mama amejikondesha ili aopoe kijana. Kwa mtu sababu bwana, huyo Jessica kwani ndio nani? Maana nakijua kitambaa lakini sijui huyo Jessica ni nani. Kwa mtu sababu bwana, jamani, huyo Jessica akaunti yake ni ipi? Mimi nataka nimfollow. Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na pia tuweke maoni yako katika comment section, unalizungumziaje hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.